Bwana, tuko na Miaka Kobe. Ni mfalme ambaye mimi naweza nikasema kwenye miaka ya Kobe yake ana vitu vingi sana amevifanya kwenye singeli hii hapa. Nadhani ngoma ambayo ilimfanyia mafanikio makubwa ambayo na singeli ikaweza kuwa kubwa ni huyo hapa Man Fongo, Miaka ya Kobe. Mambo vipi?
Ile ile miaka ya Kobe.
Miaka ya Kobe. Kwa nataka tulizungumzie Miaka ya Kobe kwa sababu ni jina ambalo watu wengi mtaani wanajiuliza ulikuwa na maana gani kujiita Miaka ya Kobe.
Miaka ya Kobe ndo mdudu, yani Kobe ni mdudu anaishi miaka mingi sana. Kwa mimi kujiita Miaka Kobe kwa sababu mimi najifananisha na Kobe kwamba ni mtu ambaye naishi katika mziki miaka mingi. Kila siku Man Fongo ni yule yule, ukinikuta jukwaani, ukinikuta sehemu yote Man Fongo ndo yule yule. Kwa mimi ndio maana nikajiita Miaka Kobe kutokana na Kobe anaishi miaka hadi 1500, 2000. Sina imani kanaweza nikafikia kitu kama hicho. Ila mimi naishi karne. Kwa hiyo naweza nikaishi karne hadi karne ya muziki ambayo inaokuja, kwa sababu mimi ndo nimezaa muziki wa singeli na hadi leo hii wadogo zangu wanakuja wanafanya biashara. Kwa hiyo mimi ni miaka ya Kobe, wengine wanakuja wanabaki kuwa vishtobe.
Ulikuwa ni msanii wa kwanza kabisa kupitia singeli kupata tangazo la mtandao mkubwa Tanzania, na ulipiga hela zako sana kipindi kile. Miaka ya Kobe ilikuwa miaka ya Kobe kweli. Tuzungumzie mafanikio ambayo uliyaleta kwenye muziki wa singeli kwa kipindi hicho mpaka leo hii.
Ya ni mengi sana, nikiongea atasema kama najishaua, na hata ukiniona unajua kabisa huyu mtu hana shida. Ya, kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu anatuletea riziki na vijana wanaokuja nao wanapata riziki. Kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu na kusema azidi kutuonyeshea njia yake, na sisi tuzidi kuongeza riziki zaidi, tuzidi kupata zaidi ya miziki inayotuletea changamoto sisi wasanii wa singeli.
Umekuwa msanii wa kuweza kuwasaidia vijana wengine ambao walikuwa wako chini kwenye upande wa singeli. Tunaona kina Buda Zone, kina nane kama kakao wanakuheshimu na respect inaendelea. Kwa nini umekuwa na chemistry hiyo na vijana wako au wadogo zako?
Katika maisha huwezi ukamjua nani atakusaidia kesho. Ya, usijichukulie we mkubwa, lakini ukubwa wako ukawa ni daraja la kuwanyanyasa wadogo. Wanaokuja wote inabidi tuwapende ili mradi tukuze mziki wetu wa singeli. Ya, leo hii Buda anaweza akawa yeye ni mkubwa, umeona, lakini sio mkubwa kumpita Man Fongo. Ila katika ushirikiano utatengeneza sisi kutengeneza apartment nzuri ambapo watu wanajua kabisa kwamba kuna Man Fongo, kuna Buda, kuna fulani, wote wanapendana na mziki wao unakopo.
Sawa, Fongo, umekuwa ni msanii wa kwanza kabisa kuonesha mafanikio yako. Ndio msanii wa kwanza kununua Alteza kwenye upande wa singeli. Mimi nakumbuka kipindi cha kwanza na kuona na ile gari, watu wakasema au Fongo kuna mtu kampa, lakini kasema bwana, muziki wa singeli unalipa. Na watu hawakuamini kwenye ile Alteza yako kipindi kile. Tuzungumzie mafanikio ya kipindi kile kwanza kununua gari.
Na so ile tu, kuna nyingi sana. Nimenunua Alteza ya kwanza ikauzwa, nikanunua Beetle, Volkswagen mgongo wa chura new model za sasa hivi, nikamkabidhi DJ wangu. Baada hapo nikanunua tena Alteza kwa sababu ndo gari ya ndo gari ambayo naipenda katika maisha yangu yani.
Ndio ile ambayo niliiona pale umekuja nayo.
Yeah.
Ni dream car yako ambayo unasema kabisa hii gari hata nikitaka leo niende Dodoma kwenye show nafika nayo.
Yani safi. Hapo nikisema masangu matatu matatu.
Okay, tuzungumzie, nimekuona pia kwenye baadhi ya films ambazo zimefanya vizuri kwenye upande wa movie. Nikasema Man Fongo huku vipi tena? Hii alikuwa nayo toka zamani au ndo ana ngoja ni wasupport washikaji pia.
Ya nipo sasa hivi mimi ni msanii kutoka Mkojani Gang. Mimi nipo chini ya Mkojani. Mkojani ndio bosi wangu na ndo anasimamia kazi zangu hadi kwa sasa hivi. Ila bado hatujaenda official kutangaza katika media, ila tumewagusia tu. Official mtaona baada ya tukianza kupita sehemu moja moja tofauti.
Okay. Umekuwa pia ni mtu ambaye upendi sana kuweka mafanikio yako wazi. Kama sasa hivi tunaona una baadhi ya movie ambazo umezifanya na zinaenda vizuri, lakini sio mtu wa kuzizungumzia sana. Kwa nini?
Ya kutokana Watanzania ndo wanaoangalia movie na movie tunatoa kwa ajili ya Watanzania na wao ndo wanajua Man Fongo anafanya kitu gani. Kwa hiyo chochote nitachokifanya sio kigeni kwao. Kwa hiyo kinachotakiwa ni mapokezi yao makubwa na kujua Man Fongo anafanya kitu gani.
Fongo, nikukumbushe movie moja ambayo mimi nimeifuatilia ukiwa wewe umecheza kama mtoto fulani mtukutu hivi, unamchukulia mshikaji demu wake, unakula mzigo, alafu kudunda unawadunda vile vile. Ulikuwa unaonyesha pia maisha fulani ambayo Man Fongo ulikuwa umepitia, au kuna maisha ya vijana ambao ulikuwa uko nao karibu, ulikuwa unataka kuyawasilisha kwenye ile tamthilia.
Ya, yale ndo maisha yangu mimi halisi nilikopo nimeyapitia. Ya, ila bado kuna season itakuja kutoka Mkojani Gang. Hiyo ndo inazungumzia maisha yangu lili kabisa ambayo nilikopo nimeyapitia mimi Man Fongo.
Sema Man Fongo, unajua ulikuwa unanitisha kweli vile vitu vyako, unajua miaka ya Kobe, alafu unakamata demu nini, unaingia naye chaka, unamaliza na vitu vinginevyo. Yaani hivyo.
Unajua kuna maisha badala mziki.
Mziki umekuja, tusema sisi tuna maisha yetu ambayo tukopo tunaishi. Kwa mimi nina maisha yangu nikopo nimeishi. Ila hata sasa hivi ukiniambia bwana Man Fongo badilika, na badilika kweli.
Miaka ya Kobe. Oya, mimi nikuache mwanangu, jiandae kwa sababu naona unakaribia kupanda hapo.
Nimefurahi sana kukutana na nyinyi ndugu zangu. Endeleeni kusupport vijana wote wa Singeli. Najua nyinyi mnaitwa wanangu wa Fresh TV. Mwanangu, msiache kusubscribe channel ya Fresh TV. Hawa ni ndugu zetu wanasupport vipaji vinavyokuja kutoka Uswahilini. Hii ni yetu. Hii ni ya kwetu. Machiziboti wanatoka mtaani kwetu, Uswahilini ndio kwetu, tunacheza miziki ya kikwetu kwetu. Bwana, miaka ya Kobe.
Miaka ya Kobe. Mimi nashukuru sana man. Pamoja sana bro wangu.
Poa poa.
Poa.